Tunataka tupate mtu mmoja kutoka Kwale, mmoja kutoka Kilifi, mmoja kutoka Lamu, mmoja kutoka Tana River, Taita Taveta na Mombasa mmoja. Waje tu waseme machache sana, alafu ndio tumuite party leader azungumze na sisi. Fulangenge? DS ako hapa.
Haya. ODM. ODM. The party leader Dr. Oburu, na itifaki yote tumeitambua. Kwa vile niko nyumbani, mimi nitachukua fursa hii kualika ndugu zangu, Mheshimiwa Mwenyekiti wa Kwale, Spika aliyekuwa spika, karibu zungumze na watu. Angalia sura zilivyo na raha, ongea nao, karibu.
Asante sana. Mheshimiwa Party Leader, Deputy Party Leaders, Chair na viongozi wote, wabunge, maseneta, MCAs mlio hapa na delegates wenzangu, mimi nawashukuru kwa hii nafasi. All protocols observed. Nawashukuru kwa hii nafasi kuja kusemezana kwa ajili ya masuala ya chama chetu cha ODM. Mimi naitwa Rua, ni chairman wa CCC Kwale. Kwanza tunashukuru kwa sababu ya yale ambayo mmejadiliana na yale ambayo mmepitisha kwa sasa. Sisi kama Kwale nafikiri hatuna shida na hiyo, tunaunga mkono. Na pia tunashukuru kwa sababu pia mmesema kwamba haya ni mambo ambayo yataidhinishwa kwa NDC, kwa sababu hii ndio maneno yamekuwa yakizungumzwa na hawa delegates. Wamekuwa wakitamani waitwe kwa NDC ili yale mambo ambayo yanazungumzwa kwa meza hii na sisi nasi tupate nafasi ya kuzungumzia. Kwa hivyo sisi tunangojea kwa hamu, na vile pia Governor Kilifi amesema kwamba kabla tuende huko tunategemea tuitwe sisi Coast delegates kwanza, tuzungumze haya maswala ili tuwe na sauti moja. Sitaongea mengi, nasema asanteni kwa kutuita na tunatarajia kuhusishwa vilivyo. Asante.
All protocols observed. Our party leader Daktari Oburu Odinga, Deputy Party Leader Gavana wa Mombasa Abdul Swamad, alafu gavana wetu wa Kilifi County Simba Gideon Maitha Mung'aro, na wabunge nyinyi wengi ambao mko hapa, maseneta pamoja na viongozi wote na waheshimiwa ma MCA, hamjambo? ODM! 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 Basi kwa majina mimi ninaitwa Joseph Chilumo. Mimi tuko katika chama cha ODM tangu kizaliwe mpaka sasa hatujatoka, pamoja na chairman wangu gavana wa Kilifi Gideon Maitha Mung'aro. Tumekiendesha hiki chama na ninataka kusema ya kwamba kina nguvu, na sasa tumepewa moyo zaidi wakati huu ambao sasa NEC imeamka. Kwetu kule Mijikenda tunasema kule Giriama, mti ukianguka unaangukia mwenzake. Kwa hivyo ni vizuri sana kwamba baba alipoondoka ni masikitiko kwetu, lakini nyumba haina vacuum. Tumempata Daktari Oburu Odinga ambaye naye anatuongoza vizuri. Shukrani kubwa kwa NEC kwa kutupa mwongozo. Maneno yenu leo tumeyakubali yote ambayo mmeyasema, si ndio? Tuonyeshe kwa mkono kwamba tumekubali sisi kama delegates wa Coast tumekubali, na tunasema ya kwamba sasa hivi hakuna vacuum.
Tulikuwa tunangojea kama tulivyoambiwa kwamba tungepata National Delegates Conference, lakini hakuna sauti ingine kwa National Delegates Conference. Sauti ni ile ile moja, kumuendorse na kumkubali kabisa kabisa Daktari Oburu Odinga kama kinara wa chama chetu. Na yale yaliyopitishwa kwa wale wenye tetesi kwenye chama na wanaoleta kinyefunyefu kama mbunge wangu Ken Chonga alivyosema, wale wa kinyefunyefu wafanyeje? Wafanyeje? Wameenda hawakuenda? Wameenda hawakuenda? Tumeunga mkono na tunataka kumhakikishia Daktari Oburu Odinga, party leader wetu, kwamba tuko nyuma yako kama viongozi wetu hawa walivyosema. Mungu awabariki, akikuze chama chetu. ODM! ODM! Asanteni sana, Mungu awabariki.
Nikizingatia itifaki zote, ODM, ODM. Kwa majina naitwa Patricia Chao Mwashigadi, ni mjumbe mteule katika bunge letu la kaunti ya Taita Taveta, nawakilisha vijana na niko na mambo mawili ya kuzungumza. Jambo la kwanza ni kusema kwamba sisi kama watu wa Taita na Taveta tulikuwa na nafasi ya naibu wa mwenyekiti wa kitaifa wa nne. Kwa hiyo tungependelea hiyo nafasi iweze kurudishwa Taita Taveta tena. Ya pili ni kwamba mnapoketi katika mazungumzo na serikali ya UDA, ni kwamba mjue tuko na viongozi ambao wamechaguliwa na chama cha ODM katika kila wodi, na kwengine pia tuko na wajumbe na maseneta. Nilikuwa naomba wakati mnaketi mweze kuwaambia kwamba mahali kuna MCA ama mjumbe wa ODM, watu wa UDA wasisimamishe candidate wao 2027. Kwamba wale viongozi wako pale wapewe direct. DJ anataka kuleta mchanganyiko. Ningependa kurudia point yangu kwamba pale ambapo tuko na MCAs, tuko na wajumbe wa kitaifa na maseneta wa ODM katika kila kaunti, hizo nafasi UDA watuachie watu wa ODM. Na mahali ambapo hatuna wajumbe ama hatuna MCAs, iwe ni fair ground. Watu waende kwa mchujo, atakayeshinda apewe tiketi. Shukran.
Haya, asante sana. Sisi kwa niaba ya watu wa Mombasa, sisi tunasema tunaunga mkono yale ambayo mumeyazungumza leo na yale ambayo mumeyapitisha leo. Sisi kwa sauti moja tumesema hatuuziwi uoga. Hatuuziwi nini? Sisi Mombasa na Coast kwa ujumla hatuuziwi uoga. Na tumesema ya kwamba ifike hiyo mwezi wa 3, sisi tuko hapo, tutafika. Mkituambia ni Kasarani tutafika, mkituambia ni Bomas tutakwenda, lakini msimamo wetu ni Dr. Oburu. Msimamo wetu ni Dr. Oburu pamoja na hili jeshi lake, si ndio? Hatuuziwi uoga na hili jeshi liko imara, si ndio? Na tumesema, si mumeona wengine walisema ikiwa mwataka mtutoe, walikuwa wanaona kuwa wanatujaribu, wakaona kuwa hatuwezi, si ndio? Haya, sasa sisi tumewatoa, si ndio? Sasa tumewatoa, kwani iko nini? Kwani iko nini? Kwani iko nini? Si wamekwenda na bado chama itakuwa imara. Ino ni movement jamaa, si ndio? Ino si chama ya mtu moja. Ino ni movement ambayo ilitengezwa na baba. Na badili ya maziwa ni tui, si ndio? Badili ya maziwa ni nini?
Ikiwa hakuna maziwa unaleta tui, na tui ni Dr. Oburu, si ndio? Si ni nyeupe? Si ni nyeupe vile vile? Sasa haya, badala ya asali ni hiyo maneno utakwenda waambia huko Nairobi, si ndio? Haya, mimi nachukua fursa hii kumwalika chairman wa Mombasa naye arudishe usukani. Haya, deputy party leader ni